Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na pia nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu wa Jamhuri Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sapoti yake. Tumeona ameitolea jicho, yani ameitolea jicho kwa kiasi kikubwa sana. Tuseme kama mapenzi ya huu mchezo, tuseme ameingia miguu yote miwili, tunaweza kusema jinsi tunavyoona support yake. Na pia vile vile nishukuru kampuni yangu wa Maisha Cashers and Food Life. Kiukweli tumejipanga vizuri na nawaamini wenzangu ambao tunakwenda kuperform katika tarehe 26 knockout ya Mama Phase 2. Tunachotaka tukuambia mashabiki zetu, knockout ya Mama ipo na ushindi ni haki yetu. Kwa hiyo waamini tu kupokea matokeo mazuri kutoka kwetu. Nimejipanga vizuri kwa sababu nakwenda kutetea mkanda wangu, ina maana bado nautaka na anaokuja naye pia anautamani. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kuhakikisha kuwa ubingwa unabaki Tanzania na unabaki kwa Mafia Boxing Promotion, kwa sababu wengi wanautamani, sio mimi tu, yani watu wengi wanautamani mkanda wa WBC ya Afrika. Kwa hiyo nachotaka tu kuambia mashabiki zangu, nitahakikisha nitapigana kadri ya uwezo wangu ili nihakikishe tu mkanda unabaki hapa hapa Tanzania. Kambi ya South Africa tunashukuru Mungu tumeenda salama na tumerudi salama. Maandalizi yalikuwa ni mazuri, ukiangalia hata katika sparring tunakutana na watu tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza kutoka kwao, tunaamini nao pia kuna vya kwetu ambao wanajifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kuonyesha mchezo mzuri siku ya tarehe 26. Nachotaka tu kuwa promise mashabiki zangu waje washuhudie knockout ya Mama. Nachotaka tu kuambia mashabiki zangu wa Tanzania na wa nje ya Tanzania, I must win December 26 December.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa nipo fresh, nimekuja kupima afya hapa. Nahisi itakuwa niko poa na maandalizi yanaendelea vizuri, na naamini mashabiki zangu, nimekaa muda mrefu sijacheza. Hii itakuwa sababu ya kuonyesha kitu kizuri zaidi, kwa sababu kama unavyojua kimya kingi kina mshindo ya. Mara nyingi nimekuwa nikiona kwa wenzangu wamecheza mabondia wengi, nimekuwa nikija kuangalia hizo ofa ambazo mama amezitoa. Basi na mimi naomba tarehe 26 mama asituache, aendelee kutusupport, aendelee kutupambania, kwa sababu sisi huu ndo wakati wetu. Yaani mimi naamini huu ndo wakati wetu. Naamini tutafanya kitu kizuri na knockout itapatikana inshallah. Hii ni nafasi ya kipekee ambayo nimepewa, nakwenda kucheza international fight yangu ya kwanza. Hiyo nipongeze, nishukuru Mafia Boxing. Lakini pia niwahakikishie tu kwamba mimi najiandaa vizuri. Mimi ni bondia ambaye kila siku nafanya mazoezi, yani sina kazi nyingine, sina shughuli nyingine yoyote. Maana mimi kila siku nipo gym. Yeah, kwa hiyo naamini nimekaa kimya muda mrefu, lakini sio kwamba nimekaa tu, yani nimekaa nimeachana na mambo ya ngumi, hapana. Nimekaa kimya, lakini ukimya wangu ni kwamba nilikuwa najitengeneza au nafahamu, najifunza zaidi. Kwa hiyo naamini mafunzo yangu yatakuwa naenda kuyaonyesha tarehe 26 kwenye knockout ya Mama season 2. Inshallah mashabiki mjitokeze kwa wingi mje kuangalia burudani. Na hofu ya mechi itakuwepo kiasi chake, lakini si kwamba itanifanya niumwe hadi malaria, hapana. Ni hofu ya kawaida kwamba tushazoea, unajua ngumi ndo zile zile, mikono ndo ile ile, mtu pia ndo yule yule, so hamna kinachobadilika, ni kwamba tu mimi mwenyewe maandalizi, na naamini kwa jinsi ambavyo nimejiandaa nitaonyesha kitu kikubwa sana siku ya tarehe 26. Biiznillah kwamba target sio kucheza tu ngumi. Mi target yangu ni kwamba kubadilisha maisha kupitia boxing, lakini pia na ndoto kubwa ya kuja kuwa bingwa mkubwa wa dunia, ya kumiliki mikanda mikubwa, kuja kuwa bingwa wa dunia. Kwa hivyo ndio maana nimeamua kuchagua ngumi. Naogopa sana mtu ambaye ameacha kazi zake, ameacha vitu vyake, ameamua kwenda kwenye mstari ambao anauamini. Na hiki ndio kipaji ambacho Mungu amenijalia, so nawahakikishia kwamba Tanzania nitazidi kupambana na inshallah kuna siku nitaleta ubingwa wa dunia kama nitaaminiwa na kama nitazidi kupewa nafasi kubwa zaidi inshallah. Naam bwana, mashabiki zangu naomba mjitokeze sana sana sana. Ticket zipo zimetoka, bei ya ticket, bei ya viingilio. Inshallah itakuwa the Superdome Masaki. Naamini Watanzania wangu wenzangu, mimi nitafanya kazi mlionituma, kazi mnayoipenda, mnayopenda muone kila siku, na mama yetu pia uendelee kutusupport. So naomba sana mashabiki, mashabiki wa ngumi, mashabiki zangu, mashabiki wa Said Bwanga, mashabiki wa 26, we taking over.
Mi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yangu yako vizuri chini ya kambi yangu ya Mafia Promotion Boxing. Nimejiandaa vizuri na ninajisikia vizuri kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Kwa mara ya kwanza Tanzania unakuja kugombania unakuja kutua mkanda huo WBO wa dunia. Ni kwa hiyo naamini kabisa mkanda lazima ubaki yani. Nitafurahi sana endapo mama atakuwa anaangalia fight hiyo kwa sababu ni mechi nyingi tunaendaga nje, watu wanakutana na taarifa hata tumechezaje, matokeo yamekujaje, watu wanapata taarifa. Lakini safari hii watu wanakuja kujionea wenyewe, na huyo anayekuja Mfilipino wenyewe wananijua sana, kwa hiyo wanakuja kushuhudia ambacho kitatokea. Ni mashabiki wengi naomba siku hiyo wafike ili washuhudie kitu gani kitatokea siku hiyo ya tarehe 26.
Kitu gani special umeandalia?
Na account nimeandalia, yani mkanda lazima ubaki. Mkanda lazima ubaki kwa sababu wananijua vizuri, yani wananijua vizuri kwa sababu na mtu unacheza naye sio mtu mdogo. Kwa sababu lazima, yani ili uwe bingwa lazima upige na ucheze na mabingwa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba bingwa yule lazima akae kwa kutaka mkanda ule pale ubaki. Mkanda lazima ubaki kwa sababu tumejiandaa sana, tumeumia sana, kwa hiyo mkanda lazima ubaki. Mkanda lazima ubaki. Kwa hiyo inabidi hata wale ambao walikuwa wanapewa historia bwana, imekuwa hivi, imekuwa hivi, sio wanapewa habari tu kila siku. Safari itakiwa wao waje ili waweze kutoa habari kwa watu wengine, wakapata vya kuhadisia na wao.
Mimi nashukuru Mungu nimejiandaa vizuri na pia nashukuru Mungu vile vile kwa sababu mpaka sasa hivi sina injury aina yote. Kitamu leo kwa hamu, tungojee, kuna mengi mazuri yanakuja huko mbele. Swala la kujiandaa liko sawa, maandalizi yameisha, tunasubiria muda na wakati tu jambo kukamilika, tufanye ambacho kitakachotupeleka pale Masaki Ndo. Yaani tufanye kitakachotupeleka Masaki Ndo.
Pale.
Kwa hiyo Watanzania waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kwa sababu najua wamenimisi na watamani kuona vizuri zaidi. Kwa hiyo karibuni sana na nimeandalia vitu vizuri. Na mtaona tena wao, mtaona ngumi tofauti na wao.
Ndio.
Maana wengi wameshazoea wao, looping right, hamtoiona tena. Njoo muangalie kipi ambacho nimeandalia chingine.
Hapo umesemaje hapo, irudie vizuri hapo.
Wao wamezoea kuiona wao looping right. Looping right. Kwa hiyo hawatoiona hiyo, kuna chingine kizuri ambacho kitakuwepo nje ya wao.
Kwa kuna vitu vipya sasa hivi unaenda kuvitambulisha pale.
Inaenda kutambulisha maneno knockout ama season 2. Unajua jinsi ya mpinzani anavyokuja ndio unavyocheza. Kwa hiyo yule Mfilipino alikuja kwa kiwango kikubwa, tukampandishia level. Wengine wakija kwa kiwango kidogo, tunawashushia level. Kwa hiyo mimi natoa zawadi kutokana na wastani wa mtu jinsi alivyo. Haiwezekani mtu wa kwanza nikampa zawadi sana na mtu wa mwisho, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi nampa mtu kitu ambacho anakuja nacho. Kwa hiyo ukija kujifanya wewe ni mkali, mimi nitakuonyesha ukali zaidi yako, kama mimi ni mkali zaidi yako. Kwa hiyo na ukija kiwango kidogo tutacheza kama mdogo mwenzako. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwafundisha, sio kuwapiga.
Na unawaelekeza, unacheza huku unatoa maelekezo.
Nacheza kunatoa maelekezo. Maana nikasema gani na kauli yangu naisema kila siku kwamba hupangi na panga. Nachoahidi tu kwa mazoezi ninayofanya safari hii na ninavyozidi kujiangalia, yani nazidi kuwa na roho mbaya kiasi cha kwamba ni nashindwa kuelewa nitafanya kipi na kipi cha kuua.
Yaani maana yale mapigo ya kuwa yako mengi sana unashindwa.
Yaani nakwambia kwa zoezi ninalofanya sidhani kama mtu anaweza kumaliza, ila tuangalie Mwenyezi Mungu naye kapanga nini.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kuambia wadau wa ngumi, wapenzi wa ngumi, naongea kama Fadhili Majiha, mfupa wa sokwe aka Kiepe Nyani. Nitakuwepo ndani ya Superdome tarehe 26 mwezi wa 12 kwenye knockout ya mama, na pia naishukuru Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kutuandalia knockout ya mama, na pia napenda kutoa shukrani kwa rais wetu Mama Samia kwa kutupa motisha au kwa kutuongezea chachu ya kuwa tunataka kufanya vizuri zaidi. Kwa mara ya kwanza ndio atakuja kuangalia mfupa wa sokwe Kiepe Nyani Tanzania 1 Tukutane Zedom pale Super Masaki waje kuangalia nini ninachokifanya.
Tanzania One, hapo hapo tubarikie kwenye Tanzania One. Unakwenda kupigana knockout ya mama. Bila shaka Mheshimiwa Rais atakuwa anaangalia kupigana kwenye title hii ambayo imepewa heshima ya rais wa nchi. Wewe binafsi kama bondia unajisikiaje?
Kwanza nashukuru sana kwa sababu hii itakuwa ni zawadi kwa mara ya kwanza, kwa sababu mama nilimwahidi sana nitamletea WBC Africa atie baraka. Safari hii mama atakuwa anatuangalia live kabisa pale wakati tunafanya matukio magumu sana. Na na imani siwezi kuiangusha taifa langu kwa sababu bila mama hamna kitu. Kwa hiyo yani sina mengi ya kuongea sana. Nilikuwa napenda sana ujue yani wapenzi wa ngumi, wadau wa ngumi wajitokeze kwa wingi pale Superdome Masaki waje kuangalia Kiepe Nyani Mfupa Sokwe anavyofanya, kwa sababu safari hii mama yuko mbele pale. Kwa hiyo nitampa surprise mama, ni hawezi kuamini kitu ambacho nitakuja kumfanyia. Bwana, surprise ni kubwa sana. Kuna vitu vizuri nimeviongeza kwa sababu ya Mama Samia. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi waje kuangalia, kwa sababu rais anaingia ndani kuja kuwasupport watoto wake, na sisi watoto tumeandaa zawadi kubwa sana kumuonesha mama hichi ndio kitu ambacho sisi tunakifanya kwa miaka yote. Magumu yatakuwa mepesi, naamini kabisa hamna magumu yanayodumu. Kwa hiyo sina mengi, kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu tukutane pale Superdome Masaki.